Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Big weekend kabisa kupitia SamMisago Updates, na mimi ni yule yule Mr. Storyteller wako nafahamika kama Ramana. Endelea kukukumbusha tu kama hauja subscribe YouTube channel ya SamMisago, hapo chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, nenda kabonyeza. Pia sogea pembeni kuna alama kengele, nenda pia kigusa kwa ajili ya kuweka notification on. Mwezi huu wasanii wengi wameachia nyimbo zao na kila mmoja mapokezi yake yamekuwa kiaina yake kutokana na nyimbo yake. Miongoni mwa wasanii walioachia nyimbo mwezi huu ni Aslay ambaye ameachia nyimbo mbili, NICHEOOMBEZE pamoja na Chuki, ambapo nyimbo ya NICHEOOMBEZE imeelezea mapenzi tu na Chuki imeelezea maisha ambayo mpambanaji anapambana na anakutana na vikwazo vya kubaniwa pengine na watu ambao wenye chuki wasiopenda afanikiwe. Hapa katikati ya Aslay, mashabiki walihusisha kudrop kwa muziki wake kutokana na kukaa kimya cha muda mrefu na kuachia nyimbo ambazo tofauti na mwanzo alipokuwa akitoa back to back sana na kuteka soko la muziki wa Bongo Flava, ambapo pia kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanahisi pengine hata Aslay akawa anapitia wakati mgumu sana, pengine hata kubaniwa kwa kazi zake na watu wasiopenda maendeleo yake. Sasa kama utakuwa umeipa sikio vizuri ngoma ya Chuki ya Aslay aliyoachia jana, basi kinamna moja ama nyingine unaweza ukawa unaijengea picha fulani kwamba kuna ukweli kiasi gani na alichokiimba humo. Pengine ni kweli ambacho amekiimba humo ni kweli anabaniwa, au kuna watu ambao hawapendi maendeleo yake wanamtengenezea njia ambazo kinamna moja ama nyingine ziweze kumkwamisha na kuendelea kwa muziki wake. Nimekusema kupitia SamMisago Updates. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.